Ya hili swala la Shakahola, wanazidi kusema lilitendeka kutokana na dini potovu, wakati ambapo miili zaidi inaendelea kufukuliwa na wengi wa Wakenya wana maswali kuhusiana na intelligence ya taifa hili wakati ambapo haya yanatendeka.
So nafikiri ni kwamba haya mambo yamefanyika kwa muda mrefu sana, mauaji dini
Potovu.
Dini potofu. Swala ambayo inaibuka kwa kusema kweli ni kwamba majasusi wetu, intelligence, walikuwa wapi? Wanataka kuniambia kwamba hawakuwa wanajua kwamba haya mambo yanatendeka? Yeah. Tunajua kwamba National Intelligence Service ya hii country iko kila mahali, hata kwenye vijiji, kwenye mabaa, wako kila mahali. Mbona hawakuweza kuzindua kwamba haya mambo yanafanyika? Na hii yote inahusu utekelezaji ama ile tunasema governance, effectiveness of the government of the day, kwamba wanazembea kwa ile utekelezaji wa sheria. Kwa hivyo mimi naona tu ni kwamba serikali inakubali kwamba it is not effective everywhere in this country.
Ehe.
And I think that for me is part of the problem.
Shida ni dini ama ni sisi ama ni serikali ambayo anavyosema imezembea?
Jamani, ukweli ni kwamba ukiangazia jinsi tunavyojiendesha, huwezi kukosa kupata ya kwamba hatuthamini maisha ya watu. Sio jinsi tunavyoendesha hata magari, sio jinsi tunavyoendesha hata pikipiki zetu, sio jinsi tunavyoendesha nchi, sio jinsi tunavyopeana ulinzi wa waandamanaji. Kwa hivyo suala la kwamba Shakahola imekuwepo kwa muda mrefu kwa jina la dini ni suala ambalo tumekuwa nalo, na anavyosema ni kwamba si ajabu kwamba tunafahamu, tunaelewa na hivi kwamba hatufanyi chochote. Mtu afe azikwe, hata wewe wewe chief mahali unaishi ama yule mahali anapoishi, ama tuseme ya kwamba watu wao hauwezi kusema ya kwamba eti tumempoteza mtu hapa ama watu wameenda wapi na wakurudi. Jamani, kuna mengi tu ya kuuliza, sio tu suala la serikali, ni suala la sisi wenyewe kama jamii.
Jamii.
Utu wetu umeenda wapi? Eti mke wangu apotee na mtoto wangu afe azikwe, sisemi kitu.
Wengi wana maswali iwapo miili hii huenda pia ilitoka mahali kwingine na ikazikwa kule.
Inawezekana na wao mahali walitoka, mbona mtu hajajitokeza kusema kwamba hey, jamani watu wetu sijui walienda wapi? I mean, ni jambo la kushangaza.
Huwezi kuzikwa bila authority ya serikali.
You know, yeah.
I mean, lazima uchukue.
Lakini vile vile mtu labda anaweza kuongezea, unajua katika maisha katika nchi yoyote ile yakiwa ni magumu, watu wengi wanaingia katika, kuna watu wale wanaingia katika dini hata ikiwa hawaamini kabisa, kwa sababu wanafikiria hapo ndio kuna hope.
Kuna hope.
Na wanaweza kudanganywa, wanadanganywa kwamba sasa hapa hizo shida zote unazo, njoo hapa zitaisha. Na kwa hivyo hilo ni jambo lingine la kuangalia, ni nini kinafanyika ndio watu wawe na hope, watu wawe wanaweza kuona mbele, watu wana chakula, wana kazi, wana nini. Kwa hivyo kuna jukumu hapo la serikali, lakini vile vile kuna jukumu ya watu binafsi kujua kwamba unaweza kuenda katika mahali ikiwa wanakueleza kwamba sasa hii ndio njia ya kwenda mbinguni ama wapi, ukaona kwamba hapo unadanganywa. Kwa hivyo ni kote kote, lakini vile vile jinsi wenzangu wamesema, serikali, jambo kama hilo haliwezi kufanyika kwa muda mrefu mpaka serikali haijui. Kwa hivyo ni labda pia serikali, unajua kuna wakati mwingine inafunga macho. Na kwa hivyo hata mpaka leo mtu anashangaa ni kwa nini serikali hakuna kitu wanaelezwa na wao wakasema sorry, wakakubali kwamba kwa kweli hapa tulizembea.
Walizembea. Rais William Ruto wakati wa Shakahola ile ya kwanza alisema ni ukweli, hapa kidogo ilitupita, lakini sasa ni Binzaro na watu 19, miili 19 tayari imefukuliwa katika kipindi cha wiki moja iliyopita. Hili linazungumzia nini kuhusiana na haki?